Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana, e Bwana wangu nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, Mfalme wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana, e Bwana wangu nitakuimbia.
Amen, amen. E Bwana wangu, asante sana. Thank you so much, Akinyi.
Thank you. Asante.
Thank you, thank you. So now we want to tuwakaribishe tu mtuambie neno moja kwa heri. Tunawapenda sana.
Amen.
But we know that one day we will see you again, okay?
Amen.
Amen, amen. Karibu mtumishi.
Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
Yeah, my name's Matthew Lepalat.
Mimi naitwa Matthew Lepalat.
I come from Marsabit County.
Nimetoka sehemu ya Marsabit.
That's where I serve the Lord.
Huko ninamhudumia Mungu.
I'm married
Nimeoa.
with one wife, with three sons,
Niko na mke mmoja, watoto watatu wa kiume.
Lemayan, Lekshon, and Leramat.
Hivyo mumesikia la mayani Lekishon, na hiyo ingine ni ngumu sana.
So I'm privileged to be here.
Mimi nimeheshimika kuwa mahali hapa.
I thank the Lord because of our brothers here.
Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi Simba.
In fact, when they called me, I was broken
Wakati waliniita nilikuwa niko chini
because of some things that are happening over there.
kwa sababu ya mambo inafanyika pale ya kihuduma.
Me, I'm a Samburu by tribe, but I only have one story.
Mimi ni Msamburu, lakini niko na story moja tu.
Jesus is the story.
Yesu ndio story yangu.
When the pastor called me,
Wakati mhuduma aliniita,
we had very big fight over there,
tulikuwa na vita pale kwetu.
where Turkana and Samburu fight.
Waturkana na Wasamburu walipigana.
So as a Christian, you are Samburu and at the same time, you have Turkana here.
Kama wewe ni Mkristo, hapa kabila mbili wanapigana na wewe ni mmoja wa hiyo kabila.
So where will you be at that harsh place?
Wewe utasimama upande gani katika hiyo hali ya vita?
That broke my heart.
Hiyo ilivunja moyo wangu,
And that saw that the ministry is not easy.
na ndio nataka kuambia huduma si rahisi.
Because you remember Jonah.
Kwa sababu ya Yona
Jonah was called to preach to the Nineveh.
aliitwa ahubiri Ninawi.
And Nineveh was a very tough country to the people of the Jews.
Ninawi walikuwa wakatili sana kwa manabii wa Mungu.
That is the situation sometimes we are there.
Hiyo ndio hali tuko pale.
There is that spirit that tells you, you are Samburu by the tribe.
Kuna ile roho inakwambia wewe ni Msamburu, wewe uwa huyu mtu, wewe unataka, nani ataleta tumaini?
Hate this person. Who will bring hope? Jesus has the story.
Yesu ako na story.
I have the story.
Mimi niko na hiyo hadithi.
The story is Jesus.
Hadithi ni Yesu.
And that is why we need to pray for each other.
Na hiyo ndio sababu tunataka tuombeane.
No matter where we are, Jesus has broken the barrier.
Haijalishi kule huko, Yesu ashavunja hizo mipaka.
And I want to tell you, all of you who are privileged, who are not surrounded by the Islam there,
Nataka kuambia nyinyi wote ambao mko na fursa, ambao hamjazungukwa na Waislamu,
you hardly say that you are Christian over there,
nyinyi huko kusema wewe ni Mkristo ni ngumu,
because you might not even get a job to do.
kwa sababu wewe hautapata kazi ya kufanya.
If I have time, I could have told you the story.
Kama ningekuwa na wakati ningewaambia mastori, lakini niko na mtu mmoja ambaye ashanisaidia katika hii safari.
But I have one person who has helped me in this journey. She told me, my son,
Aliniambia, ndugu, mtoto wangu,
this is how to write number 4.
hivi ndivyo unahitajika kuandika namba 4.
My son, this is how to go to church.
Mtoto wangu, hivi ndivyo ya kuenda kanisani.
She's not here today.
Yeye hayuko hapa pamoja na sisi, lakini aliaga, alisema Yesu ni yote.
But when she died, she said, Jesus is all. My son, that don't go here from here.
Mwanangu, Msitoke hapo, kwa sababu mimi naona malaika wa Mungu.
because I'm seeing the angel of the Lord. That is what drives me to tell others about Jesus.
Hiyo ndio inanisukuma kuambia wengine jinsi ya Yesu, kwa sababu mpaka nitaona mamangu, nitamsherehekea mamangu mbinguni.
Because I want to see my mother. I want to celebrate my mother. Praise the Lord.
Bwana awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
Let's just say one story.
Wacha tupatiane hiyo hadithi moja tu.
Jesus is a story.
Yesu ni Bwana.
Jesus is everything.
Yesu ni kila kitu.
Na Mungu awabariki.
Amen. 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 Asante sana Mungu. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa majina mimi naitwa Pastor James Kenyo Muriithi
I am James Kinyo Muriithi, pastor
kutoka huko Kirinyaga.
from Mount Kenya, Kirinyaga County.
Hapo ni nikisema mimi ni mtu wa mlima
Yeye, he is from the mountain.
na nashukuru Yesu.
I thank the Lord.
Yesu ndiye aliyeniokoa.
It is Jesus who saved me.
Wakati wa COVID-19
During COVID-19,
nilisikia mhubiri mmoja akihubiri kwa TV.
I heard one preacher preaching on the television.
Yaani ukiwa utapokea Yesu
If you will not receive Jesus
na ubaki na dhambi yako,
and live with your sin,
wewe ni kama ukifika mbinguni Yesu atakukataa tu.
you will be denied to enter heaven.
Sasa hapo ndipo nilikata kauli,
That is when I made my decision.
nikaokoka,
I was saved,
na kutoka siku hiyo ninaendelea.
and from that day, I'm continuing serving the Lord.
Na nikiwa ninaendelea,
When during this journey of salvation,
nikaona iko na umuhimu wa kutaka kujua neno la Mungu zaidi.
there is, I need, as a pastor, I need to learn the word of God and know the Lord more.
Nikajitosa kwa shule ya kufundisha theology.
He went to Nairobi Pentecostal Bible College.
Hapo ndipo nipo
That is where I'm learning,
na ninaendelea vizuri.
and I'm very happy to learn the word of God.
Na wakati nilialikwa hapa,
When I was invited, I was given this invitation.
ile masomo yote nimesoma imeshinda ya Harvard University.
The teachings that you've been teaching on this pulpit these 2 days, it is more than the Harvard University's teachings.
Kwa sababu tulikuwa na mapasta wale wengine tuna interact.
As we interacted with the other pastors from other counties and in Nairobi,
Kwa sababu ndio vile mnasikia kwa kaunti zingine, yani kupokea Yesu sio kama habati, kama ni kupokea ugali.
when you receive Jesus in some counties, it is very difficult. It means even sometimes losing your life. It is not like receiving a plate of meal.
Ndio ningemuhumisha sana watu wa hapa Nairobi.
I would like to ask the people of Nairobi,
Mimi hamuna shida.
you don't have a lot of problems.
Nyinyi kama hujaokoka wewe ni kukataa Yesu, umekataa.
If you are not saved, you've refused, you have denied Jesus.
Na kwa wakati huu kama tunajua
As we know,
shetani ako na kazi ya kupokonya watu wa Mungu.
the devil is at work.
Sasa ni lazima tusimame wima
We have to stand firm
and we serve God with all our strength.
na tumtumikie Mungu na nguvu zetu yote.
Kwa hiyo machache, Mungu ambariki.
Because with those few words, God bless you so much. Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
My name's Reverend Patrick Baluka Mlinge
Mimi ni Kasisi Mulinge
from Makueni County.
kutoka Makueni County.
Nilipokea mwaliko huu
I received this invitation
kutoka kwa Pastor Mary
through Pastor Mary,
na nikashukuru sana kuona mtumishi Simba.
and I am very glad to meet with Simba.
Siku ya kwanza tulikutana huko kwetu
The first day we met with Simba at my home place, when I came and met Simba, when I saw Simba, I knew he came at our place to bring the gospel.
Na wakati nilimuona hapa sasa nikakumbuka huyu jamaa nilimuona. Na sasa nikaona kazi nzuri ambayo Mungu amempea,
I have seen the work that Simba is doing in Nairobi.
na ninajua ya kwamba hii italeta utukufu kwa Mungu.
I know this work will bring glory to Jesus.
You are the light of the world.
Wewe ni mwangaza wa ulimwengu, endelea kuangaa.
Continue to shine. Ninahudumu na kanisa inaitwa Christian Church International.
I serve in that church, Christian International.
Na wakati nimeokoka kuna mambo mawili matatu nishapata.
When I got saved, three things I have gotten.
Nikapata na wale walimpokea
For those who received him,
walipewa uwezo wa kuitwa wana.
he gave them power to become the sons of God.
Wale walimpokea.
Those who received him.
Kwa hivyo kama wewe umempokea, umepewa uwezo wa kuitwa mwana.
If you received Jesus, you have that power to receive.
Hivi sasa wewe ni mtoto wa Mungu.
You are the Son of God.
Another thing I have come to realize, if you are in Christ, you are a new creation.
Jambo la pili nimegundua, kama uko ndani ya Kristo Yesu, wewe ni kiumbe kipya.
The old has gone
Mambo ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya.
and the new has come. So you should stick unto the new things.
Wewe kaa pale kwa mambo mapya.
Usiangalie mambo yaliyopita.
Don't behold the past.
For the word says, there is no condemnation unto those who are in Christ.
Kwa sababu neno linasema hakuna hukumu kwa walio katika Yesu.
Na Biblia inaendelea kusema,
The Bible continues to say,
even if our sins are as red as scarlet,
dhambi zetu zikiwa nyekundu kama damu,
they will be cleansed like a wool.
zitakuwa mpya, zitakuwa kama sufi.
Na hivi tukijua ya kwamba huko namna hiyo,
As we continue like that,
I finish with the word says,
na malizia kwa kusema hivi,
Matthew 5:14,
Mathayo 5:14 inasema
it says, we are the salt of the world
sisi ni chumvi ya ulimwengu na sisi ni nuru ya ulimwengu.
and we are the light of the world. Wakati niliona hizi vitambaa, ndio
When I saw these decorations, I knew that I discovered
nilikumbuka kweli we are the light of the world.
truly sisi ni chumvi ya ulimwengu.
Wakati niliona ndugu zetu kutoka nchi zingine
When I saw our brothers from other countries,
na wamekuja kukutana pahala hapa
they have come to congregate in this place.
ni kwa ajili ya Yesu, nilijua ya kwamba vision ile Simba alipewa,
It is because of Jesus. I knew the vision that Simba has ilitoka juu mbinguni.
it was from above. Aendelee kushikilia na si tumshike mkono, na akituita tuende huku,
Continue that way, Simba, and let us support him. When Pastor Simba calls us to go to this nation, tuende huko.
let us back him. May the Lord bless you.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Thank you, Jesus. Praise the name of the living God.
Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe.
My name is Amos, Pastor Amos Adibile.
Mimi naitwa Amos
Adibile.
Adibile.
Adibile means God.
Hiyo neno inamaanisha kondoo.
I come from Marsabit County.
Mimi Marsabit,
I'm saved.
nimeokoka.
Before I was a warrior looking after camels.
Zamani mimi nilichunga ngamia.
I never knew there's a living God if it existed.
Sikujua kama kuna Mungu anaishi.
I know, as a bishop says, I know myself as second God.
Mimi nilijijua kama Mungu wa pili, kama wa Moran.
Because as a warrior, you have a lot of responsibility.
Wewe uko na majukumu mengi.
We are like an army.
Sisi ni jeshi,
We are looking after animals,
tunachunga kondoo, mifugo wetu, tunawachunga kutoka kwa wa simba wa msituni.
protecting them from the wild animals. It is our role to protect children together with women.
Sisi tunalinda kina mama na wazee na watoto.
One day, all women came to our village,
Siku moja mama mzee alikuja kijijini kwetu
just preaching the word of God.
akihubiri neno la Mungu.
She's holding some shirts.
Alibeba picha za Yesu.
Because as a warrior, I'm not an objective, I'm not supposed to be allowed to mix with women.
Kwa sababu mimi kama Moran singechanganyikana na wanawake na sikuwahi kwenda shuleni,
And I have never went to school at that time.
So those my age set who went to school,
Wale rika yangu walienda shuleni,
they tried to attract me towards that woman.
walijaribu kunileta karibu na yule mama.
I just wanted to hear the name of a warrior.
Mimi nilitaka tu kusikia Moran mpiganaji.
I'm the woman speaking about Jesus loves you.
Yule mama anasema Yesu anakupenda.
Nasema huyu warrior ni wapi?
And then I asked, where is this warrior? Jesus.
And then she kept on coming.
This lady continued to tell us about this warrior who is Jesus Christ.
And they never changed the name.
Ana hakubadilisha jina.
So I asked myself, why is this woman preaching the same name, the same warrior? Where are the rest of the warriors?
Nikaanza kuuliza kwa nini Yesu, huyu mama anahubiri juu ya Moran moja tu ambaye ni Yesu.
As I was continuing listening to her,
Nikiendelea kumsikiza
don't you see Jesus, the Son of God?
akisema Yesu ni mwana wa Mungu,
I asked how.
nikauliza aje?
But as long as he says he came through the Holy Spirit,
Wakati Roho Mtakatifu alinifunulia
and then a certain spirit fight with me.
na Roho akanisumbua sana.
So I told her, please stop there.
Nikaambia ule mama, tafadhali simama,
Just talk with me alone.
wewe niombe, niongeleshe mambo ya Yesu juu ya huyu warrior Yesu.
Talk with me alone. More about this man. I know a lot of warriors who are strong in the community.
Mimi najua Moran wengi katika jamii,
But there's no one who's talking about them.
lakini hakuna mtu anaongea juu yao.
I think I say this one is very strong than us.
Huyu Yesu ni anakona nguvu kutuliko.
She just say, close your eyes.
Akaniambia funga macho, wacha nikuombee.
Let me pray for you. She prayed for me with my language.
Akaniombea katika lugha yangu.
After that,
Baadaye
when I went back to home, I didn't sleep the whole night because somebody was calling me,
wakati nilienda nyumbani, sikulala. Kuna mtu aliyekuwa akiniita,
and the first word is, you are a sinner.
na neno la kwanza ilisema, wewe ni mwenye dhambi.
You know, I know myself, I've never killed anyone,
Mimi sijawahi kuua mtu,
but I was a very good hunter.
lakini mimi nilikuwa nikiwinda wanyama.
I have killed different animals, wild animals there.
Mimi nishachinja wanyama wengi.
Forget about that.
Usahau hiyo.
The little lizard
Zile wadudu wadogo kama mjusi kafiri
become big in front of me.
wanakuwa onekana ni kama wakubwa sana mbele yangu, sababu mimi niko na dhambi mingi.
Because this is the sin I have. It's very big. Then I prayed.
Nikaomba, nikasema, Mungu, kama mama yangu alivyosema, mimi ni mwenye dhambi, niokoe.
I say, Lord, as my mom said, I am a sinner. Please save me. After that time,
Kutoka siku hiyo
I went to school.
nikaenda shule,
From school, I directly joined the baptism class.
baadaye nikaenda darasa ya ubatizo, nikabatizwa,
I have baptized. I finished primary school, I went to finish the secondary school.
nikamaliza primary na secondary.
But the sound came to me when I was form 4 again.
Na ile sauti tena ikanijia
You have a dream of becoming a doctor?
nikasema niko na kipawa cha ndoto ya kuwa daktari.
No, you remember you have a shepherd before.
Wewe ulikuwa mchungaji wa kondoo, wewe ulikuwa ukichunga kondoo.
You are looking after animals. And now I want you to look after my people now.
Sasa nataka uende ukachunge watu wangu.
From God to the human being.
Kutoka kwa mbuzi, wewe unaenda kuchunga watu.
It's like a Peter. Peter was fisherman.
Ni kama Petro alikuwa mvuvi wa samaki, akaenda kuvua watu.
Now he went back to our God is so good.
Amen.
I'm serving God in under a church called AIC Church.
Ninamtumikia Mungu katika kanisa ya AIC.
When I got a call, because where I am, we are struggling with the signal.
Wakati niliitwa na Mungu, sisi tuko na shida ya network.
I was just doing this.
Nilikuwa nikijaribu kutafuta signal ya
Then my hand tired, then I put phone down.
ninatafuta signal mpaka baadaye network hakuna, mpaka ninachoka kwa kuinua mkono.
As I go back to sit, somebody is calling.
Nikienda kukaa, mtu ananipigia simu
I said, hello, hello, he's not hear me.
anasema halo halo, unanisikiza?
Then I know where the signal is strong, a bit strong.
Pale palikuwa na network, tukaongea.
Then I have got to communicate to him. I thank you guys so much.
Na kushukuru sana mtumishi Simba,
About our meeting yesterday, 2 days, I'm the person who has been blessing a lot.
ile mafunzo hizo siku mbili. Amen.
I have learned a lot.
Amen.
Nimejifunza mingi sana.
Amen.
Na najaribu na nitaendelea kuwaombea. Asanteni sana.
Amen.
Thank you, may God bless you.
God bless you so much.
Keep on praying for each other.
Amen.
Asante.
Amen. Bless the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
My name is Pastor Simon Simiyu
Mimi ni Simon Simiyu kutoka Bungoma County.
from Bungoma County. Nashukuru Mungu sana kuwa mahali hapa.
I thank the Lord so much because I'm in this place.
Nimealikwa na
I was invited by Pastor Samson Omusula and Pastor Simba.
Pastor Samson Musula and Pastor Simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So nimefurahia sana kufika maeneo haya.
I'm delighted to come to Nairobi.
Mimi nina mambo machache sana
I am a man of very few words.
kwa sababu si msomi.
I've never gone to school.
Nimelelewa kwa maisha ya chini sana.
My family was very poor.
So watu wasiosoma hawana maneno mengi,
Those people who have not gone to school, they cannot speak a lot, especially in front of the scholars.
wanasema maneno machache.
They speak few words, but he is a preacher.
Mimi Yesu Kristo amebadilisha maisha yangu sana.
Jesus changed my life a lot.
Vile nimesema, nimelelewa katika maisha ya familia ya umasikini.
I was brought up in a very vulnerable situation.
Mama yangu alikuwa mganga,
My mother was a witch doctor,
alafu tena alikuwa anapika pombe ya chang'aa.
and she was brewing African brew.
Sasa hiyo ilifanya hatukupata masomo.
We never went to school.
Tulikuwa tunajua kupika pombe
We knew how to make beer
na pia kushughulikia watu wa kuukanga.
and also to welcome the people that have come for my witch doctor mother.
Lakini siku moja niliposikia habari kuhusu Yesu,
One day, when I heard about Jesus,
nilikuwa hata sijaoa,
I was not married by then.
lakini nikaona maisha ambayo nimelelewa,
Then I saw the life that I was leading.
nikasikia habari ya Yesu,
I listened to this story.
nikajua pasipo Yesu siwezi kuokoa maisha yangu.
I knew without Jesus, I will never save my life.
Nikajipea kwa Yesu
I gave myself to Jesus.
na nikaokoka na nikabatizwa.
I got saved. I was baptized.
Yesu amechenja maisha yangu, amebadilisha maisha yangu sana.
Jesus has really changed my life.
So nataka kutia mtu moyo,
I want to encourage somebody here.
hata kama hujasoma,
Even if you've never gone to school,
Yesu anaweza kukubali vile ulivyo.
Jesus will accept you the way you are and change your life like mine.
Amebadilisha maisha yangu. Watu wanashangaa kuwa katika kongamano kama hili
People will be wondering in such a big congregation,
ambalo limehudhuriwa kimataifa.
and it is in an international meeting.
Nimefurahia sana Samson na mchungaji Simba
I am very delighted to be part of this conference. Thank you, Pastor Samson and Simba,
kuniweka katika kiwango hiki,
because of bringing me to this international conference.
kuwa mmoja wa kuhudhuria conference ya kimataifa.
To come from grassroots to come to Nairobi to fellowship in this international conference.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Amen.
Amen. Amen.
I want to thank God for me to stand before the people of the Lord
Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu yangu kusimama mbele ya watu wa Mungu
and before this great congregation.
na katika kusanyiko hii kubwa namna hii.
My name is Bishop Harrison Musula.
Mimi ni Askofu Harrison Omusula.
I'm the founder of the Light World Mission of Kenya International.
Mimi ndio mwanzilishi wa kanisa la Light World Dunia International.
I am a Mluhya by tribe.
Mimi ni Mluhya kwa ukabila.
Our tribe is the second largest tribe in Kenya.
Kabila yetu ndio ya pili kwa ukubwa Kenya.
And I come from western part of Kenya.
Nimetoka upande wa magharibi.
Nowadays they call Kakamega County,
Saa hii kwetu kunaitwa Kakamega County,
a place known as Butere.
mahali panaitwa Butere.
That is where I had a calling
Hapo ndio nilisikia mwito kutoka mbinguni.
from heaven.
I was not a Christian, I said last time,
Mimi nilizaliwa sikuwa Muislamu, Mkristo.
but I was a Muslim.
Mimi nilikuwa Muislamu.
And when I received the calling, I agreed to follow the living God.
Wakati nilipokea mwito, nikakubali kumfuata Mungu aishie.
After I am a man with one wife,
Mimi ni mwanaume wa mke mmoja,
with 6 children.
niko na wana 6.
All of my children are staying at Kibera here.
Watoto wangu wote wako hapa jiji ya Kibera, wako Nairobi.
They are at Nairobi. Some are serving the Lord.
Wawili ni wachungaji.
If I could have been a drunkard man,
Kama ningekuwa mlevi,
all my children could have been drinking alcohol.
watoto wangu wote wangekuwa wakibugia chang'aa.
In short, I thank God for those who arranged this festival.
Kwa kifupi, nataka kushukuru Mungu kwa wale waliandaa huu mkutano,
Most the servant of God, Simba, and those who worked with him.
Pastor Simba na wale wanafanya kazi pamoja na yeye.
Two, I thank God for the visitors from USA
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hao nyinyi wageni wa Amerika
and those who had a vision for this place.
na wale wako na maono kwa sababu ya hii CBCK.
Since I was saved,
Kutoka niokoke,
I have served the Lord for so many years.
nimetumikia Mungu kwa miaka.
But when I came here, I saw different.
Wakati nilifika hapa, nilijionea maajabu.
First of all, I saw different denominations coming together.
Niliona dini nyingi wakija pamoja,
Something that I have not met.
kitu ambacho sijawahi kuona.
And when I arrived here,
Wakati niliwasili hapa,
I saw the love of God.
niliona upendo wa Mungu.
I am here now about this, the third day,
Hii leo ni siku ya tatu,
but my heart is very happy.
roho yangu imebubujika na furaha.
I have not seen anything that I can make me be sorrow or to make me to be angry, no.
Kutoka nikuje hapa sijakasirika na sijaona kitu chochote cha kunikwaza.
I thank God for people who are working here.
Nataka kushukuru wafanyikazi wa CBCK,
They are well trained.
ni wanyenyekevu na wamefundishwa vizuri,
They are serving the Lord in a very great way.
wanatumikia Mungu kwa njia ya kipekee.
Lastly,
Ya mwisho,
I want to say this.
nataka kusema hivi,
If this country of Kenya
nchi hii yetu ya Kenya
can come together, the way I see here people coming together from different denominations,
ikija pamoja, wakati ninaona watu wanakuja hapa wakiwa kutoka tabaka mbalimbali na dini tofauti,
we can have a very great country.
tutakuwa na nchi nzuri sana
And people can love each other.
na watu watapendana.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
My son is Samson Umsula.
Kijana yangu ni Samson Omsula, anatumhudumu hapa.
I think he is serving here. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Thank you very much.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono yako juu, peperusha tu.
Let us greet me on the air.
Salimia mtu, mwambie huyu mtu wa Riek Machar na kusalimia.
Greet somebody and tell him a man from Riek Machar from Southern Sudan is greeting you.
Amen. Kwa majina naitwa Reverend Jairo Epua.
I am Reverend Jairo Epua.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
I'm born again. Jesus is Lord.
Natoka katika nchi jirani tu hapa kwenu,
I'm coming from the neighboring country, Southern Sudan.
South Sudan. Nimetoka katika kabila moja na inaitwa Toposa.
I come from one of the tribes there called Toposa.
Toposa hapa Kenya wanaitwa Turkana.
Toposa in my country, here in Kenya, they are known as Turkana.
Wakiwa Uganda wanaitwa Karamojong.
When they are in Uganda, they are called Karamojong.
Wakiwa Ethiopia wanaitwa Nyangtom.
Wakiwa Ethiopia, when they are in Ethiopia, they are called Nyangtong.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nimebarikiwa leo kuwa hapa.
I am very blessed to be here.
Nilikuja hapa tarehe 3
I came here on that.
kwa mwaliko ya dada wetu Brenda kupitia mtumishi wa Mungu Simba
I was invited through Brenda by Simba
na kupitia dada yetu Mary.
and Pastor Mary.
Na tangia nilipoingia hapa nimebarikiwa sana.
Since I landed to this place, I've been blessed.
Nimesikia, nimeona Na nimehisi uwepo wa Mungu hapa.
I have felt and have realized the love of Jesus in this place.
Na nimebarikiwa sana na mafundisho ya watumishi wa Mungu,
I am blessed by the teachings of the servants of God.
wale wote ambao wametuhudumia katika kongamano hili.
All of you who minister to us in the
Nasema Mungu awabariki sana.
thank you so much.
Nasema asante kwa sababu ya watumishi wa Mungu toka Mozambiki, South Africa, USA na nchi zingine zote.
Thank you because of God's servant from the US, from Mozambique, and Southern Sudan, Kenya, and all other countries that are represented.
Nimebarikiwa sana na maarifa mliotupatia sisi tukiwa viongozi,
I've been blessed by the teachings that you gave us as teacher leaders,
na ninaamini ya kwamba Mungu atafanya kitu hapa, kwa maana Mungu ametuinulia nabii wake.
and I believe that the Lord is doing something because we have his servant in this place.
Nimepata wivu kidogo tu kwa kuona kwamba kuna watu ambao hawakufika kwa mkutano huu,
I'm jealous because of those people who never attended this conference.
na haya yote yametokana kwa sababu ya maarifa tuliyopata kupitia watumishi wa Mungu.
And we've learned a lot from you, servants of God.
So nimesema kwamba ninyi nyote Mungu awabariki.
May God bless you so much.
Tumelala vizuri,
We were taken care of.
tumekula vizuri,
The hospitality team did us very good.
tumepata marafiki wapya.
We got new friends.
Na nasema Mungu abariki Kenya,
May God bless Kenya.
Mungu abariki Lang'ata, Mungu abariki Kibera, na Mungu abariki watu wote wa hapa.
May God bless Lang'ata. May God bless Kibra. May the Lord bless all of you.
Ninyi ni watu wazuri, watu wa Mungu, mumejawa Mungu, mumejawa upendo, mumejawa huruma, mumejawa kila kitu kimejaa hapa.
You are great people. You are full of God. You are full of love. You are merciful. Everything good is in here.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya Pastor Simba.
Thank you. I thank God because of Pastor Simba.
Kuna kitu tunachoona ndani ya katika mtandao wa rohoni ya mbingu
There is something that will feeling and in our spirit
ya kwamba Jehova Mungu anakusaidia kushikanisha Afrika hii.
that the Lord He will help you to Africa.
Haleluya. Hicho taa iko ndani yako.
That light is in you.
Na kile tunaomba kwamba sisi tutakuwa nyuma yako, tutaandamana na wewe hatua kwa hatua
We are behind you and we are going to assist you until this vision is accomplished.
mpaka ufikishe hiyo maono. Haleluya. So Bwana wabariki sana.
May God bless you so much.
Nitakapoenda kwetu niseme nini?
When I go to the Sudan, Jesus.
Sasa nyinyi kile nachoomba kutoka kwenu ni kwamba mtuombee sana,
Pray for us at the Southern Sudan,
kwa sababu ile nchi iko katika vita.
because that country is a war-torn country.
Kwa hivyo tunahitaji maombi ya Wakenya, tunahitaji maombi ya watu kutoka US, kutoka Mozambique,
Mozambique, Kenya, all the nations even in the US, pray for us because our country is a war-torn country.
ili Mungu asimame pamoja nasi. So God bless you so much.
May God bless you so much.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Thank you so much.
Amen.
God bless you.
Amen, amen.
Amen.
Now we want to go into a good program.
Sasa tunataka kuenda katika kipindi kingine.
Wamama.